Nimewaambia wana wa Mungu pale, sio hapa panaitwaje pale? Bethel. Nikasema mchungaji wenu anapaswa ajaliwe, athaminiwe, apendwe. Jiingize kwenye mahitaji yake. Mnahakikisha mchungaji yuko salama kwenye mfuko, yuko salama kiafya. Mimi na watu pale wananipelekaga tibu mwili wote, chunguza hata ukimwi, chunguza, wanakuta hakuna kitu. Juzi juzi nilisikia kaumauma tu kabla sijaja hapa, mpaka nitaka kusogeza siku mbele kwa huyu bwana. Wakaniita, akanipeleka hospitali za private, chunguza nini, ni wa thamani, na madokta maalum, ni wa thamani. Nyinyi wote hata mkipigwa, yeye akiwa salama, kanisa lipo. Jamani, amina. Kabla mjaja yeye yupo. Yaani wa thamani kuliko kawaida. Fanyeni utetezi kama wanafunzi wa Paulo walipomkamata Paulo, wakamlinda, wakamkinga, alafu wakamtorosha. Sasa sisi tunamtorosha kwenye mahangaiko ya kiuchumi, tunamtorosha kwenye mahangaiko ya kuwaza leo nakula nini, navaa nini, nisafirishe. Watu wanamlinda mchungaji. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lindeni kama Yesu alivyoingia kwenye hekalu, akasema, alikasirika Yesu akachapa watu, wakaja askari, wanafunzi wakalinda, wakasema huwezi kumgusa. Wanaonyesha huyu jamani wa thamani kuliko wote, wanaweka ulinzi. Sasa nao weka ulinzi kwanza, mchungaji wako asisemwe. Kuna washirika akisikia mchungaji anasema, anasema hata mimi sio nakaa na kajamaa kale, hani unalaana mpaka kwenye suruali, unalaana mpaka kwenye, ukitembea ni kama vile mtu anaenda siku wapi msalani. Maana wewe unaungana na watu wasiomjua Mungu. Kumsema mchungaji vyumbani, vitandani, sebuleni, dukani, vijiweni, safarini. Wewe mchungaji alikoseaga nini? Kukwambia ukweli ni kosa. Kukuonya ni kosa. Si ndio wajibu wake alioagizwa na Mungu alitumikie shauri lake? Na bila kukuonya hatujahubiri ujue. Jamani, haleluya. Yaani utamu wa injili ni maonyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwachilie mchungaji aende zake kwa amani na Bwana, atumike sawa sawa. Sio unamlalia. Unalala usingizi unaweza kuta afu mwasongela, mwasongela, we vipi? Jamani, amina. Ni wa thamani, mulinde kama Yesu alivyolindwa pale hekaluni, wakataka wamshambulie. Sasa maadui wako aina tatu. Tuna maadui ndani ya kanisa, tuna maadui nje ya kanisa, tuna maadui wachawi, tuna maadui shetani. Hao wote tunamlinda mchungaji kwa sababu ni wa thamani. Akipigwa kondoo wanatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mlinde baba yenu kwa gharama zozote, kwa macho, kwa nguvu, kwa akili, kwa uwezo, kwa mali, kwa pesa, yaani kila eneo alindwe. Na naposema mchungaji ni partners hawa, ni kidole kimoja na ukucha, ni mke na ndo mchungaji na watoto wao ni wa makuhani wale. Ukisoma Biblia wanafundisha masomo ya watoto wa wachungaji, ni makuhani. Jamani, amina. Mtabarikiwa kanisa hili, mtastawi kanisa hili, hakutakuwa na watu wa kutia huruma hapa. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa thamani kwa sababu yeye amezidi sisi. Mungu anajivuna mbele ya Ayubu. Ni nani mkamilifu? Ni hoja nzito. Mungu anamwita mkamilifu. Kwa nini? Ukamilifu wake ni Mungu kuyaishi maisha ya huyo mchungaji na mchungaji kuyaishi maisha ya Mungu, alafu voice ya Mungu iko ndani ya mchungaji na Mungu anamwamini mchungaji ili kuzisogeza roho za binadamu mbele zake. Hapa hata rais wangu mpendwa Magufuli hawezi kukutana na hitaji la mtu ndani mwa roho. Atatisha kwa mtutu, lakini rohoni jambazi, kwenye mwili ni jambazi, kichwani anamtisha, lakini bado ameshindwa kugeuza. Jamani, amen. Sasa mchungaji amezidi dozi.
Amezidi nguvu ya kila kitu. Ni wa ajabu, sio ni mneneje mchungaji, ni wa ajabu katika mambo ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namba 3, yeye ndiye mmulika taa katika mji huu. Ni nuru, ni taa, right? Ni taa. Wanapolala yeye anakesha. Anakesha. Pale nimewatolea mfano, kijana alikuwa ananisema sema, nikamwambia tunapiga maombi miezi 4, mtakula mara moja kwa wiki. Nikawaweka kwenye maombi, akiwemo kijana huyu yule pale na binti mmoja na yule kijana. Nikafu makusudi tu nikamwambia karibu wewe ni mwanangu. Nikamuingiza kwenye maombi. Mwezi wa kwanza tukaomba, Baba katika jina la Yesu. Asubuhi tuko kanisani, jioni sebuleni kwangu, hakuna kulala. Hakuna kulala, afu ni mfungo, kula mara moja kwa wiki, miezi 4. Tulipoanza yule kijana msemaji, tasikia ananiaga, baba mchungaji, baada ya mwezi mmoja, tafadhali naomba nifikepo nyumbani kasalimie. Moyoni nikaanza kusikia huko tayari, tayari huko. Alipoenda tukashangaa jioni arudi. Kesho kumekucha, sasa samani mchungaji, nilipitiliza na usingizi, kumbe kara. Tulipomaliza maombi mwezi wa 4, tulimaliza na kumwombea diwani, alipooza kwenye siasa. Huyu kijana nilienda naye, kaambia huyu anatembea, anatembea, ndugu zake walikuja kutuita, ndio siku ya kumaliza alitembea mpaka leo yuko pale, wengine ana mradi wake mzima mzima. Sasa yule kijana tumemaliza Jumapili iliyofuata akasema nina ushuhuda, nina ushuhuda kwa kweli, naomba niseme ukweli. Na ushuhuda gani? Mimi nikaanza kuangalia, kijana anataka kusema kitu gani? Jamani kanisa, yaani huyu mchungaji alalagi huyu. Nikainamisha kichwa, halali. Halali jamani. Kuanzia leo nitakuwa na mimi namuombea. Akabadilisha mawazo ya kunisema. Akasema huyu tangu tulianza maombi mimi nilishia njiani. Halali. Wenzangu wamaliza. Usiku ni sebuleni, ni maombi, ni Mungu, tokelezea watu, onekana. Mchana tuko kanisani. Jamani tusimseme. Nikasema wokovu umetokea katika nyumba ya Ibrahim. Jamani haleluya. Inawezekana hata hapo yapo majangili. Kazi yao ni pie pie pie. Sasa mchungaji usikorofishane nao. Msamani kuwaita mwanangu karibu na kupenda sana. Nataka ukue kiroho. Jamani haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakina pia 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 wasiompenda mchungaji ni wengi mno. Wengi. Sasa mchungaji ni taa, unalala yeye anawasha mwanga. Unakoroma tu, brrr, unaota pesa pesa. Unaota uko kusoma soma. Mchungaji ndio anakutamkia pale. Bwana muonekanio mama, muonekanio binti, muonekanio baba, linda kazi yake, mlinde kule nako anakufanyia shughuli, pandisha madaraja yake. Wewe unakoroma, unaota ndoto nzuri, mchungaji yupo halali kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukimsema mchungaji umekorofisha Mungu moja kwa moja. Yeye anamulika kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye chumba, kwenye elimu, kwenye safari, kwenye kizazi chako. Anamulika kwenye migogoro mpaka nuru ing'ae na giza liondoke. Ni taa, ni taa. Mpendeni. Yeye ni wa thamani mji wa Tabora. Ni wa thamani katika maisha yenu. Huyu ni injinia zaidi ya mainjinia. Huyu ni dokta zaidi ya madokta. Ni profesa zaidi ya maprofesa. Huyu ni zaidi ya wasomi. Na mfalme ni msomi, lakini kazidi. Huyu ndiye aliyebeba baraka zenu. Mkimdharau hamwezi toboa. Niseme kidogo namna sasa ya kushikamana naye na kuonyesha kumthamini katika yale mambo mawili. Mwenzako, mbariki mchungaji, tunisha mfuko. Tusifichane jamani. Jamani, amina. Hapa sio kanisa, mtu mmoja mmoja, kila mmoja anataka kuinuka.
Safirisha mchungaji. Mimi nimekuja hapa, situmia hela zangu mimi, hata niende wapi. Juzi tulienda na mke wangu Angola. Tulitumia hela nyingi sana, milioni 7. Nilipofika Lusaka akasikia nimefika, wakanipa na wao nipata zaidi ya hela dola nyingi sana. Tumeenda kule, nilitoa kwenye lile kanisa. Roho akaanza kulia, toa toa, alikuwa anataka kamera kama hizi kwa ajili ya kurusha ibada live. Nilitoa milioni 7. Nikamwambia mke wangu, sasa hapa tuelewane. Kumbe huku Lusaka wananisubiri tena. Wananitafuta huku, mimi napigana huku natoa hela. Ili kanisa liweke mambo yote yawe kwenye live, dunia nzima inaona ibada. Nilipofika Lusaka walinipa milioni 10. Huwezi amini. Niliporudi huyu kijana ndo alikuwa anajenga hema la watu 2000. Huyu ndo alikuwa msimamizi Eliud. Nikajenga, limevunjika mwaka jana mwezi wa 3 19. Ndo nimenunua saizi kilabu. Kilabu ndo nimenunua mwaka huu. Kilabu cha mwaka 60. Tumefukuza wote wa vile hivi mule tulikuta wananywa pombe, tulikuwa na mishoni. Siku tunaenda kusunga, nasema hey, amekuja huyu jamani hatari. Wakajipanga walevi na mishoni na beauty. Jamaa mnanielewa? Jamaa mnanielewa? Kutoa ni ngumu, zinapoteaga. Amina. Tunisha mfuko wa nani? Tunisha mfuko wa nani? So mchungaji anatembea na koti utafikia anataka kupepesuka. Anawashirika humu misomi yenye akili. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Mfanye mchungaji kuishi maisha bora ili uishi maisha bora. Hii gari sio mpaka akachukue hela ya kwake akajaze mafuta. Umu washirika. Tena nimeona magari Mwasongea, mimi nitakushangaa ukija na gari lako safari Dodoma. Hakuna washirika wenye akili. Mimi nitakushangaa kila siku tunakuwa na hilo hilo. Washirika hawakujali. Kuna makanisa wanang'ang'ania baraka. Ukienda pale kwa Mkone unaweza ukachanganyikiwa. Ukienda kwa Lawrence Kameta unaweza ukachanganyikiwa. Nenda kwa Misholi anabadilisha gari utafikiri nguo. Nimehubiri pale siku 9 kwenye kongamano la siku 40. Mimi ndio nilikuwa na siku nyingi, wengine 3, 5 wameondoka wamepakiwa kwenye ndege. Unanielewa jamani? Mtu anasema baba yangu atembelee gari, anajaza mafuta. Anamwambia tembelea mpaka yaishe. Watu tu ni kuzunguka, ubarikiwe. Nani alikuambia umbariki mchungaji wewe? Kwa Biblia ipi? Sikujitafutia laana huko. Mbariki mchungaji kwa kutoa, afya atamke na ubarikiwe mwana. Bwana Yesu apewe sifa. Msiingilie sekta zisizowahusu. Unaingilia sekta, ndio maana migogoro haiishi. Haleluya. Nani atampa mchungaji gari? Na ninamwombea hapa Dodoma wiki ijayo. Sisi tena sisi waangalizi tunatangulia. Tunafika tarehe ngapi? 10. La kwanza nitamtafuta Mwasongea. Hoteli, gari. Gari umekuja naye na kuruza yako. Nini? Tena nitaka naye karibu ili mwambie. Bwana asifiwe. Sina mimi niko ni mwangalizi. Bwana asifiwe. Nitakutafuta mpaka tukae kiwili, alafu nitakuwa naangalia kutoka kiatu mpaka nywele. So naanza kupanga foleni, utafikiri mkimbizi. Mchungaji anapanga foleni afu washirika hivi. Hivi mnanielewa jamani? Hey, chekechea chekechea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unamthamini mchungaji. Kumthamini mchungaji sio maneno. Unaposema mpenda, unaishi kwenye maisha yake, unayaishi mahitaji yake. Leo nikikuuliza, unajua hitaji la mchungaji la leo? Si baba yetu ana hela. Baba yetu suti zinamkaa, unajua? Suti yenyewe amevaa mkaribia mwaka hivi. Mimi sijui. Ngoja niangalie nigusepo tena mchungaji.
Nikae siku sipo. Jamani, Bwana apewe sifa. Ngoja niguse pengine. Basi tuonyeshane pipi eti. Adui wa utoaji. Sema adui wa utoaji. Adui wa utoaji. Hapa ndio tuone majangili hapa. Wewe mwenzako unamfahamu mpinga Kristo? Mpinga Kristo unamfahamu? Wizi wizi. Mpinga uzuia kutoa. Uzuia nini? Daniel 11 na sura ya 8 mstari wa 11 na Daniel 11 mstari wa 31. Alivunja roho ya utoaji ndani ya hekalu, na wewe ni hekalu la Mungu. Jamani, amina. Wewe ni hekalu la nani? Akaharibu hekalu na akaachilia maroho ya upinzani wa kutosha. Kwanza wasipende fundisho, lakini mbili wasitoe, alafu akaachilia pepo za kutosha, maaskari wakazuia asitoe. Leo kuna makanisani humu mshirika anaenda kutoa, utasikia usitoe. Mbona jana nimekuona umeenda kwa mchungaji? Mbona juzi nimekuona kama unatoa pale kanisani? Kutoa ni sehemu ya ibada, ni wajibu wa kila siku. Kutoa sio dharura, kutoa ni mpango wa ibada, ndani mwa ibada. Amina. Mpinga Kristo amezuia. Ukisoma Thesalonike pia utaona anapambana na kanisa lisitoe. Alivunja ibada za utoaji mwaka wa 225 wakati wa Antioko Epifani, ndio Antikristi. Akavunja madhabahu watu wasiingie kanisani kutoa. Lakini pia mwambie wenzako shetani, kitabu cha Kutoka na mwisho sikii, ina majuto, inajisikitikia. Nikitoa nitakuwa maskini, nikitoa mimi ni mjane, nikitoa mimi ni yatima, nikitoa mimi ni mwanafunzi, nikitoa mimi nisijui ninatakiwa nikanunue nyumba, nikitoa. Sababu lukuki. Ziko sababu 20 kwa nini watu hawatoi. Iko mitazamo mingine 20 kwa nini hamtoi. Mojawapo nimeshazitaja hapa karibia 8 sasa hivi. Sina kazi, nimestaafu kazi, ninasoma, hivyo siwezi kumbariki Mungu. Na nira jamani, mimi ni mjane, siwezi kutoa. Swali, unaishije? Mbona unasafiri? Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Simama sasa. Mchungaji unisamehe. Wewe ni rafiki yangu. Ngoja niwabariki watu wako. Niwabariki watu wako. Asubuhi watu wametoa na nyinyi natamani mbariki mchungaji. Nimemaliza. Naomba nataka niombe nao. Wangapi mmenielewa? Hili ni somo miezi 9 fikiri mimi nafundisha. Kwa hapa ni somo. Jamani, amina. Simama. Nataka nikubariki. Na ukubariki kwake we mwenyewe unasema nataka nianze kumbariki Mungu. Mchungaji wangu aniguse. Nataka nione Mungu akiniinua. Mwezi wa saba tarehe 20 nanunua. Ukiniuliza kazi niliyokuwa nafanya kwa siku kipato changu ni 10,000. Alafu miezi mitatu nanunua. Mchungaji akaniambia kwa namna ipi? Je, afu na jana yake Jumapili nimetoka kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CS. Jumatatu niko kwenye lango la mchungaji, sitaki vispika vinalia tu tu vya Kichina. Kwa vipi? CS unashika, nikasema nimeuliza kwa mwazina ni shilingi 50,000. Wewe utanua kenda kwa Mwakasaka. Hivi eti yule kijana sasa akanua akasema mwache. Acha nunue. Haikupita hata miezi mitatu, ndani ya 2 weeks niliagiza vyombo China na ni Dubai. Lusajo Mwaijuru ndiye aliyemwagiza. Ukienda kwa Matondo mix anaotumia niliagiza mimi na nilimuuzia 900,000 kipindi hicho, akiwepo na maboko.
Nielewa na Mungu. Ile mix anayotumia, nilileta vyombo, magitaa, mic, speaker, nikaagiza makibodi ndani ya siku chache tu. Nilifanyeje kipindi hicho? Niliamua kuambia wanaondoka wiki mbili. Nilienda Zambia nikatafuta wenye akili timamu, maana kuna watu hawana akili timamu kwenye kutoa. Nikaambia naomba mnipe hela. Walinichangia wawili tu, vyombo vikaja. Alipokea mchungaji Kainga ambaye sasa hivi yuko Dar akiwa mwangalizi. Baada ya hapo wakazaliwa wenye akili wengine watatu. Haiwezi mtu mmoja atushinde. Wakanunua vyombo vya milioni 30. Watatu. Baada ya hapo akazaliwa mwingine Amani Mwasote, before hajaondoka. Vyombo vya milioni 10. Baada ya hapo wakazaliwa wengine. Kwa pale ni store ya vyombo. Wanasema sijui kama na kanisa Tanzania hamna lenye vyombo kama pale. Lakini alianza mtu asiyejulikana alikotokelezea. Kwa njia hiyo Mungu kaniinua. Sina njaa. Sitii huruma, ila nilikuwa natia huruma nikitoa 500 machozi. Siku nambariki mchungaji, nimevua viatu. Madhabahuni amesimama. Nililia rafiki yangu. Kama unavyonitilia huruma sasa. Lakini mimi sikuhurumii kwa sababu nikikuhurumia ndio masikini. Kwa namna pekee ni kumcha Bwana. Unayesema nataka nimjaribu Bwana, nimbariki sasa. Njoo hapa. Baba yako yupo hapa. Anazo baraka, anazo utajiri, anazo heshima. Mbarikini baba yenu. Anasema mimi nina 100,000 na milioni 1 mchungaji, nataka unibariki. Hamtakuwa fukara nikani, hata nisiporudi kabisa. Lakini mtasikia shuhuda za hapa kanisani. Kama nasikia za ng'ambo, nasikia za ndani ya Tanzania, hapa basi itakuwa ni sehemu ya wale. Unasema mimi nina hii. Baba, naomba nitamkie neno. Mchungaji wenu yuko hapa, wabariki. Hakuna namna zaidi ya kutoa. Mbinu mbili tu. Fanya kazi kwa bidii, toa kwa Bwana. Jamani, amina. Fanya kazi kwa bidii, toa kwa nani? Mtakuwa matajiri, hamtakuwa kwenye mafanikio. Njoo unayetaka kumbarikiwa na Bwana kwa kumbariki mchungaji wako. Kimbia sasa. Watu wa asubuhi wamefanya vizuri. Fanya vizuri. Nikiendaga kwa Mwajunga, moja makanisa ninayopenda ni kwa Mwajunga. Wanakimbia wale jamaa, unakuta kanisa liko pale mbele. Kwa Mwajunga nahubiri sana. Wanajua nini siri yetu. Nimehubiri sana. Mwaka jana nimehubiri. Na unanielewa? Inua mikono juu. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwema. Watu hao umewapenda. Tembea nao pamoja na mchungaji wao. Alipo Musa kuna kundi la wana wa Israeli nyuma yao. Na walipo wana wa Israeli alikuwepo Musa. Alikuwepo anayesema, anayewasikizisha neno. Inuka. Naomba watamke neno kwa watoto wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumelisikia neno mchana huu, na neno lolote linalotoka kwenye kinywa cha nabii lina uponyaji wetu, lina uzima wetu, lina kutufungua, lina kutuacha salama, linatufanya tutoke, linatufanya tuinuke kutoka mahali tulipo kwenda mahali pengine. Yuko binti, yuko kijana, yuko mwanamke na yuko baba anayetamani kuambatana na nabii. Mchana huu wa leo, kwa kuwa amelisikia, lithibitishe neno lako kuwa wewe ni Mungu unaifanya. Asante kwa kuwa tayari umesema na mioyo yao. Wako ambao kuna adui anawaambia itakuwaje ukifanya hivi, lakini Mungu wewe ni mshindi. Unafanya njia pasipo na njia. Nafanya sasa sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu, amen.
Niombe na watu. Karibu. Mungu akubariki. Na ubarikiwe mama. Usitoke, mtasimama tu hapo hapo unapombariki baba yako. Hii ndio principles makanisa yote duniani yakitoa, nchi inafunguka, taifa linabarikiwa, maisha yetu yanabadilika. Kuna mahali naendaga huwa naumia moyo. Tanzania kwa nini? Vijana hawana moyo wa kumcha Bwana. Wakati wa fursa ni sasa. Kama utakwenda kutoa kwa manabii wa nje ukashindwa kutoa kwa baba yako, sema muda sina tu wa kufundisha haya. Naamini siku nikirudi tarehe 9, tarehe 9 16, Mungu aishivyo mwezi wa 9, maana na kongamano huko la section wameniomba. Nitakuwa na mkutano wa somo la mkutano nje, ndani masomo mawili, utoaji na ndoa. Nitakuja kuwasalimia. Jamani, amina. Na mbarikiwe. Na mbarikiwe. Wanaumia. Maisha yetu sio haya. Tunakanyaga ardhi hapa tu, hapa pana mali chini. Nilikuwa nahubiri Makongorosi. Waniambia hapa tulipojenga kanisa kuna dhahabu. Na tuna kibali cha serikali hapa cha usimamizi. Lakini watu waliokanyaga kwenye ardhi hakuna kitu. Tatizo uchoyo. Roho ya mpinga Kristo inalitesa kanisa. Mimi nataka nikwambie hiyo pesa ulionayo hata kama ni bilioni unaweza ukala alafu hakuna baraka. Utabaki na masikitiko na maumivu moyoni. Hii pesa anakula yeye. Kadi anapokula Mungu ana midomo saba. Anapokula kupitia kuhani wenu, ninyi ndo mnapokea baraka zenu. Msinisikitikie, furahini. Mnanuna kama nilivyokuwa nanuna mimi mbele ya mzee Mwanchwangu. Nilikuwa namuona kama Tyson vile. Lakini leo tumebarikiwa. Wote hao kina Lusajo alikuwa kwa Mwafongo pale. Wamezaliwa pale. Lusajo nikwambia leo ni bilionea. Alikuwa analala kwenye tofali. Anauza miwa. Alikuwa jamaa ana maisha magumu. Na somo lake akikufundisha uchumi unapenda. Unanielewa jamani? Lakini yule jamaa aje hapa kanisani bila kutafuta chombo cha sadaka. Yaani anatafuta ndo anakaa kwenye kiti. Hana principle yeye na watoto wake. Lazima atafute chombo cha sadaka ndo apige magoti huku asikilize ibada. Lakini mtaji wake ni shilingi 20,000. Mnanielewa jamani? Akamwamini Mungu, anakuja kushukuru Mungu, ni Mungu ameniinua mniite kuanzia leo bilionea. Anawaambia kanisani amebeba maiki, kwenye kwaya akaleta vyombo vya kwaya, akamwambia mniite. Baada ya mwezi mmoja anakuja kushukuru tena. Hiyo ni mwaka 2000 ilikuwa. Siri ni kutoa. Nitakuhubiri Roho Mtakatifu, lakini kama kuna laana, kama utoi, bado shida ile. Jamani, amina. Mungu akubariki mama. Mungu akufanyie wepesi leo. Upone, upone, upone. Simama tu hapo hapo. Upone. Upone. Mwaminini Mungu sasa mnakwenda kutoka. Katika hiyo mnafungua maisha kuambatana na baba yenu na kumthamini. Na Mungu hatamwacha mtu atakayeshikamana na yeye kupitia kuhani wake. Bwana Yesu, mbingu na ishuhudie leo tendo hili katika vichache walivyotoa watu hao mbele zako kwa njia ya kuhani wako. Wamefanya tendo la imani kama yule mwanamke wa Sarepta, kama yule mwanamke Mshunami. Wamefanya tendo la ajabu. Bwana Yesu, wengine wametoa ni senti ya mwisho hapa. Wamekuja kukuabudu na kukutolea kwa kumbariki kuhani wako Kama yule mwanamke aliyembariki pia Elisha na Eliya. Inuka uchunguze maisha ya kila mmoja, mitaji yao, kazi zao, uchumi na familia zao. Bariki katika jina la Yesu. Shetani nisikie na wakuu wa giza, maajenti wote na mamlaka zote za yule Antichrist unayezuia uchumi wa watu hawa, leo vunjika katika mioyo yao, vunjika katika mikono yao, vunjika katika fahamu zao, vunjika katika ndoa zao, vunjika katika elimu, vunjika katika uzazi, na kuapisha kwa jina la Yesu, atoka. Roho wa uzima, achilia uzima umwagie ndani ya mishipa, ndani ya nafsi zao, na ninaomba uiguse mikono ya baraka zako, iguse mikono ya watu hao kama neno lako lisemavyo, utabariki mikono. Barikia mikono hii baba yao anapowatamkia, wakati wakiwa wanatumia hizo pesa, Mungu kaachilie mvua ya ustawi, mvua ya maongezeko ndani yao, ukaondoe magonjwa sugu, ukaondoe misiba, ukaondoe migogoro kwenye ndoa, ukaondoe nuksi katikati ya familia zao. Wale ambao waume zao wamewaacha, na waita warejee. Wale ambao wamekataliwa kazini, na waita warejeshewe kibali. Wale ambao wamedhulumiwa, warejeshe baraka. Wale ambao wanatafuta mitaji, wape mitaji. Wana mitaji lakini hawana vitu vya kufanyia biashara, ni bidhaa, wape bidhaa sawa sawa, Baba, ambazo zitawafanya wabarikiwe. Mungu anataka kujenga na tamka, wajenge nyumba zaidi ya moja, wakamiliki, wakapangisha, wakastawi katika jina la Yesu aliye hai. Pokeeni baraka. Aliye na kansa, kansa na neutralize kansa, sikia sasa hivi, ondoka, ondoka kwenye maisha, ondoka kwenye miguu, ondoka kwenye kizazi, ondoka kwenye ufahamu, ondoka kwenye maisha mtu. Ewe kansa, acha sasa. Roho ya utasa, sikia, ondoke sasa hivi, ondoka, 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 ondoka katika maisha ya mtu huyu. Umezuia asiolewe na kuoa, na piga, usiwe kimya, usitulie, usinyamaze, tenda kwa mtu huyu. Bora manda mama, funguliwa leo, funguliwa wewe, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa kutoka katika machozi na maumivu makali. Una uchungu kiasi cha kufa. Bwana arejeshe raha, Bwana arejeshe raha, Bwana arejeshe raha, Bwana arejeshe raha, Bwana arejeshe walao waliwe wao, wakudhulumuo Bwana wadhulumu yeye, akumilikishe baraka zako. Wote waliokudhulumu Bwana kukamatie na kufanyia mateka, walipe, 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 walipe. Nyumba yako haijamalizika, Bwana alete pesa imalizike. Unasomesha, unasumbuliwa na school fees, Bwana Yesu akupatie katika jina la Yesu. Mungu, inuka juu ya mume anayemtesa, inuka juu ya mke anayemtesa, inuka juu ya watoto wanaowatesa wazazi. Nenda ukasimamisha, ukaweke moyo wa utulivu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Baba wa wote wenye mwili. Mungu, kwa sadaka ya mtumishi wako Ibrahimu ulinena juu ya kizazi chake, nami kwa sadaka ya watu hawa Baba, nena sasa kwa mbele ya wewe Mungu kwa baraka nyingi, na kwake Ibrahimu akabarikiwa, na sisi tumebarikiwa kwa baraka za Ibrahimu kwa sababu ya sadaka yake. Baba, inua misingi ya watu hawa kwa sadaka zao. Baba, wawe baraka kwenye koo, wawe baraka kwenye vizazi vyao, wawe baraka kwa waume zao na kwa wake zao na kwa watoto wao, na watoto wawe baraka kwa wazazi. Napatirisha mashauri ya ufilisi juu yao, mashauri ya magonjwa juu yao napatirisha, mashauri ya kutokuolewa napatirisha, mashauri ya kutokuwa napatirisha, mashauri ya magonjwa napatirisha, napatirisha kila kauli ya shetani na kila wazo la ibilisi juu yenu litoke na kuvunjika. Pokeeni neema na amani katika jina la Yesu. Nikuombee mama sasa. Bwana Yesu akuondoe katika hali ya kutegemea fimbo. Roho Mtakatifu, umba, umba uzima, umba uzima, umba uzima, umba uzima.
Umba uzima, umba uzima, umba uzima, umba uzima, umba uzima. Sikia e Bwana maneno ya huyu mama. Sikia e Bwana, sikia e Bwana, sikia e Bwana. Leo nalaani kutembelea fimbo, natamka kutembea kwa nguvu ya uumbaji wako. Ndani ya mama nakataa. Bwana Yesu asitegemee fimbo, ategemee uweza utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Ewe mishipa, ewe mishipa sikia, pokea nguvu. Ewe mifupa, pokea nguvu. Ewe nyonga, pokea nguvu. Ewe masikio, sibuka na kusikizisha katika jina la Yesu Kristo. Kusiwe na uziwi ndani. Sasa hivi, ewe uziwi, acha, acha uziwi, uziwi kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Achia masikio, achia masikio, achia masikio, achia masikio, achia masikio. Hali ya kuzima kwa ngoma za masikio, hali ya kuzima kwa ufahamu ndani yake, na piga leo. Imeandikwa, Baba, nitaweka mikono juu ya watu. Sasa nimeweka kwa amri ya jina lako. Tafadhali Yesu, jitukuza na achilia sauti ivumayo ndani ya masikio, asikie maneno yote, asikie sauti yako, masikio yapate kufunguka. Baba, mishipa isiyo na nguvu na itamkia nguvu. Baba, natamkia nguvu na afya katika mwili. Pokea mama kusikia, pokea mama kusikia, pokea mama kusikia, pokea kutembea, pokea uhai katika viungo vyote, pokea uzima katika mwili wote, pokea kuona sawa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Receive it now. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pata kusikia leo. Mama, mama, unanisikia? Mpeni Yesu makofi. Anasema alikuwa sikii. Ulikuwa usikii? Sasa unasikia.
Nasikia baba.
Hebu tumtukuze Yesu jamani. Tumtukuze nani? Ulikuwa usikii kwa muda gani? Kwa muda gani sasa? Ulikuwa usikii?
Kutoka miaka mingi shida kutembea.
Hebu tembea mpaka pale. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu analeta raha. Yesu analeta nini? Raha. Kanisani kwetu ingekuwa ni sherehe hapa.
Asante Yesu.
Wanaamua ni sherehe. Mimi pale mwaka huu wamepona vipofu wanne wako wote, mtaona kwenye Facebook.
Asante Yesu, asante
Vipofu, vichaa wamepona.
Yesu.
Ni sherehe humu ndani humu.
Asante.
Ingekuwa ni sherehe kwa hii ajabu ya Mungu.
Natembea.
Wamepona ambao vizazi na wamethibitishwa na madokta mwaka huu. Mwaka huu na shuhuda zote nimepeleka redioni.
Masikio hamna. Sasa leo nimesikia.
Amesikia. Usikie milele, pasiwe tena la kudhulumiwa na shetani. Ewe sikio usikie milele, ewe ufahamu usikie milele, mwili wote umulikiwe damu ya uhai.
Ona nimepona.
Moria masika. Roho Mtakatifu, ondoa hali ya kuchechemea, ondoa hali ya kuchechemea.
Hivyo.
Mama analia, anamtukuza Mungu wake. Baba yako ni huyu hapa.
Nimemjua.
Wow.
Kwa hiyo ananiona zamani kutoka kule unakuwa mlango huko, wanakuwa wananishika mkono kuingia kanisani.
Mungu wangu.
Nina siku nyingi nimekuwa naenda kule Itula kwa mtoto wangu.
Umesikia sasa?
Huko ndio wakaniambia, wewe mama umeshindwa kutembea, kaa tu nyumbani. Mimi naumia. Wanatoka wanaenda wenzangu kusali, mimi wananiacha. Nikafikiria na mimi niwe ninaacha, mimi nasikia, mimi nasali tu hapa. Mungu yupo atakuwa ananisikia.
Wow. Hebu tuombe Yesu kauli za imani.
Nasali, nasali, nasali. Mwisho yake nikafikiria, niwe ninafunga na mimi hapa.
Wow.
Sasa mimi nitafanyaje? Nikaanza kufunga, nikafunga. Siku moja akaja yule mchungaji kuja kuniombea, akaniombea. Mimi nasema kwa kweli mimi huku nimekuja kijijini huku, mimi nitakufa, nakufa kinyamafu, nani atanijua hapa?
Barikiwa mchungaji Mazongera.
Lakini siku moja mimi nikapata homa, homa kubwa.
Naomba nasema afadhali nakuwa naenda Tabora, nakuwa naenda kanisani, lakini huku nimeshindwa kabisa. Jamani, Mungu wangu nisaidie.
Hebu tumtukuze Yesu kwa ajabu hii. Hebu mpeni Yesu makofi. Unajua nyinyi Watanzania ni wachoyo wa fadhila za Mungu. Yaani hapa ningekuwa yaani yuko mama ndani. Yaani ni mchafuko wa mtani. Uso muujiza wa kitoto. Sayansi imefeli. Iko sayansi juu ya sayansi anaitwa Yesu. Ni ajabu. Tujue namna ya kutunza muujiza na kuendeleza muujiza. Kumpa Mungu utukufu ni kuutunza na kuendeleza muujiza.
Nakuwa wananileta huku Tabora,
Sasa utaenda kushuhudia and then mtengeneze programu yenu mchungaji ya ushuhuda wa mama. Ni muhimu hata redioni watu wasikie kile Mungu amefanya chini ya huduma yako. Jamani, amina. Hebu sasa umesimama mwenyewe leo, nainenea fimbo hii kwa sadaka uliotoa, hautatembelea.
nimesimama kutembea
Bado nina magongo kanisani, nina magongo ajabu, vichana usiseme. Nikikwambia yaani kuna watu wamekufa kafufuka. Naamini sana mtu akijilipua kwa Mungu. Uchawi wetu sisi tuliokoka ni uaminifu katika vitu tulivyo navyo. Nguvu ipo katika sadaka. Na inenee fimbo, hautatembelea tena. Utatembea na utafurahia maisha yako. Bwana Yesu, hukuumba katika matamko yako kwamba mwanadamu ataishi kwa kutegemea msaada wa fimbo. Hukusema katika andiko lolote, bali ulisema ni maonevu tu ya shetani. Hii fimbo kuanzia leo nisikie, hautakuwa tena tegemezi, bali naibadilisha kwa amri ya jina la Yesu. Mungu ametoa sadaka kwa ajili yako kupitia mtumishi wako. Inuka sasa, imarisha mishipa, imarisha nyonga, imarisha uti wa mgongo, imarisha nyayo, imarisha bonzi, imarisha e Bwana ufahamu, imarisha Roho Mtakatifu mbavu za huyu mama, imarisha viungo vyote vya mwili wake. Ewe ulemavu, sasa hivi nyamaza na upotee milele. Uzima njoo katika kila kiungo cha mama huyu. Nakataa kuwa kiwete, nakataa kuwa mlemavu, nakataa, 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 nakataa.
mpaka na sauti.
Sikia mishipa, sikia utumbo, sikia nyama, sikia magoti, sikia ubongo, sikia masikio, sikia macho, sikia kina cha sauti, sikia kila kiungo, na kuapisha kwa Yesu uwe hai. Pokea uzima wa milele, pokea uhuru wa milele. Yeyote aliyekutegea njiani, ninakwenda kuondoa lile tego. Yeyote aliyekutupia mabaya, ninakwenda kuvunja mitego ya mabaya juu yako. Yesu Kristo, tangulia nyuma ya mama na mbele yake na kulia na kushoto, uwe juu na chini ukimlinda. Mfanye sasa kuwa ni mama katika uzee wake mwema, kuwa baraka kwa kanisa na kwa mchungaji na kwa kijiji chake na kwa taifa. Baba, natamka uzima katika jina la Yesu. Baba yako atakuwa akikunenea mema, na atakapokuwa kila hiyo sadaka utakuwa unazidi kuweka daima. Mungu nakushukuru katika jina la Yesu. Naomba nikuguse tu mkono na Bwana atakuwa anakufanyia mema. Hii fimbo kachome iwe kuni. Nani ashazi hapa? Nenda tu kwenye kiti. Anacheka jamani, anafurahi. Tumtukuze Yesu. Tumtukuze Yesu. Tumtukuze Yesu. Mtunzieni muujiza. Ha? Mikono. Una mwaka mmoja. Mkono wako uponi. Tatizo ni nini? Hebu fanya hivi. Unashindikana. Nyosha.
Jina la Yesu Kristo, wewe jini kalia ndani ya mkono huu, achia mishipa, achia nyama, achia mfupa, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ni amri, ni amri, jini kalia, aha! Mkono bandia vulika, na uita mkono ulioumba Yesu Kristo, mishipa yake iumbike. Receive it. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Ni amri, ni amri. Sikieni mishipa muuishwe, pokeeni uhai. Naitangazia mishipa, natangazia mifupa, natangazia nyama. Wewe uvimbe na wewe mgando katika mkono huu,